Naamini kwamba anti wanampenda watoto.
Naam.
Na je, haujawahi kufikiria kwamba umuongee na anti lakini ongee na Ruby kwamba angalau mtoto aweze kuja, nachokiamini anti anaweza kumpokea kwenye hili kama mwanaume umeweza kulifanyaje?
Wanatakiwa ujipe hata dakika moja ya kusalimia pale, lakini afu nirudi wapi? Kwa kuwa huku nimetengeneza nini ile kamati,
Nishai kuongea naye before kwa sababu end of the day huyo ni wa kwangu, utanifanyaje?
tutaenda vizuri, tutaenda vizuri.
Inabidi yeye mwenyewe ajue kwamba huyo ni wa kwetu.
Kwa mimi nitapita pale kwako dakika kama 10 ya kusalimia tu na kuendelea msingi nani na nini na nini na nini, insist kwamba tunahitaji vitu kama hivyo endelevu, sio KMC peke yake.
Na nishai kuongea naye na alikuwa yuko radhi kabisa, lakini kuna mambo hayako sawa hapa kati kama unavyoona. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumconvince mtu na kumfanya kiwezekane kwa haraka, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia itakuwa hivyo.
Ifikia wakati tumeweka
Yeah. Kwa sababu naomba pia nyingine uliweke ukweli. Unajua inawezekana pia mtoto anashindwa kuja kutokana labda uko nyuma.
wote kati na hivyo kweli tolewe lazima upendelee.
Maana kwa upande wa pili Ruby analalamika kama ulikuwa mtu ambaye hutimizi majukumu labda hivyo, labda kama mtu ulimwacha mtoto kwa muda mrefu.
Unajua mimi sijui mnaongeleaga stand up, sijui,
Hili linakaaje?
Mimi niseme tu hayo hayana ukweli sana na ni ile heshima mimi kama mwanaume, kwa sababu sio kukaa kila siku kuongea kuhusu hayo mambo.
lakini kuna muda unajua mimi kujiuliza Zamaradi kwamba naomba ushauri wake, sio kwamba sijui, nahitaji mawazo mapya yanajazia na yale yale.
Lakini mimi hapa nilipofikia siwezi kushindwa kumwangalia Alia kwa sababu sijui kama ni ana gharama kiasi hicho.
Sasa ubaya wetu tunaamini kumuuliza atajitamba kwamba huyu sijui kwamba yani kwa nini
Kwa hiyo siwezi kufikia hatua hiyo, lakini tu ni kwamba hatukuwa sawa, hakukuwa hata na ukaribu kati yangu mimi na yeye. Kwa hiyo haikuwezekana kwa sababu hiyo, lakini niseme tu mambo yanaendelea na yule ni wa kwangu inshallah.
sijui mnielewa, lakini kiukweli kabisa stand up comedy ya
Hujamwona muda gani?
Muda sasa.
Tanzania
Yeah, mwaka na
Umefika mwaka?
fanya
yeah, mwaka na
Aha. Lakini pia unatamani kumuona.
unajua yani
sana.
Aha. Utatumia njia gani?
ushamuona mgonjwa anataka kufa anapaparika, haijawahi kusimama
Wataona watu kwa sababu sasa hivi ni vitu vya ndani zaidi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu. Yeah.
Aha. Ma auntie alikuwa anasema kwamba yeye yani anafanya jitihada sana apate mtoto wa pili.
Sasa ukiwa unapaparika unakuja kujikuta
Wewe pia uko tayari?
Nitakataa kweli eh? Ile nono lilivyokuwa lizuri lile utakataa?
Nono ame Unasemaje?
Huwezi kukataa ile nono lilivyokuwa lizuri utakataa.
Sasa lazima na hilo lazima
Huwezi kukataa. Kwa hiyo mtoto ni jambo la kheri na ikifanikiwa aje, mimi nazidi kushukuru Mwenyezi Mungu.
aongelee misimamo ya yeye alipo
Aha.
Yeah.
yes,
Kitu gani kingine wakifikiria kutoka kwako? Maana umeshatoa I Wish, lakini pia kama hii ma ex imeanza kuchanganya watu zaidi ya I Wish, nini ambacho unatarajia kingine?
Tarehe 3 itakuwa media tour siku nzima, na hiyo kabla hatujatua hiyo, mimi nadhani tarehe 2 anatakiwa afanye press
Mimi watu tu niseme tu kwamba kuanzia I Wish na nyimbo nyingi zitazidi kuwachanganya kwa sababu nimehakikisha kila nyimbo ambayo inafuata nimeandika vizuri na instrument nzuri, nimecompose vizuri.
ya yeye anaingia usiku saa ngapi?
Watu watarajie kazi nyingi kali kutoka kwangu.
Saa 10.
So ex tu, yani kila kazi nitakayoitoa lazima watashangaa tu.
Bado nisikilize mimi nataka nikushauri kama kweli anaingia saa 10, unaweza kuangalia
Unajua watu wengi wanahisi kwamba unampamba anti mwanamke wangu na nini, lakini hakuna uhalisia ukweli. Hebu elezea kwamba yale maneno unayotoa kama mimi nampenda huyu mwanamke, nampenda ni ya kweli.
Mwanga Media wanakuombe wavae vipi?
Mimi niseme tu upendo hauelezeki kwa maneno, unajua ni kwa vitendo, na tunaendelea kuishi na watu wataona.
Huku tuna media. Kwa hiyo watu wote wanashindana
Natafuta, tunaendelea kupambana. Kwa hiyo upendo haujifichi, kama utakuwepo wa kweli wataona, ila mimi nampenda kutoka kwenye moyo wangu.
meshindana matangazo. Hii ambayo ulifanya matangazo jana,